Mimi kwa majina naitwa Frank Gorio, ni afisa mtendaji wa kata hii ya Lulembela. Kwa hiyo katika habari ya utambulisho naweza kusema kwamba naweza kaishia hapo.
Sawa. Tunaweza tukapata ufafanuzi kuhusiana na kile ambacho labda kilitokea jana na ilikuwaje kutokana na hili tukio la watu wawili kuuawa?
Jambo la kwanza ilikuwa ni jana, ilikuwa ni siku ya Jumatano ambao kwa kata hii ya Lulembela huwa tuna ni siku ya gulio kwa maana ya mnada. Kwa hiyo jana majira ya saa 8 ilitokea taharuki kidogo baada ya kuonekana vijana wawili wakiwa wamebeba watoto na mtoto mmoja alikuwa hana nguo. Kwa hiyo kupitia ile tukio jamii ikawa imehisi tofauti kwa kuhisi kwamba kutokana na changamoto na sakata lililopo la watoto kuibiwa, wakapelekea katika mtazamo huo. Kwa hiyo baada ya kuwa wamekwisha kuhisia vile, hawakutaka kuchukua nafasi ya kujiridhisha. Wao moja kwa moja walichukua maamuzi ya kuanza kushambulia, na ilikuwa ni eneo la mnada wa ng'ombe. Bahati nzuri siku za Jumatano kama hizo huwa tunatumia pia watendaji wa vijiji kwa ajili ya kusimamia mapato ya mnada. Kwa hiyo baada ya kutokea vile, miongoni kati ya watendaji wakahusika kwa ajili ya kuweza kumsaidia yule bwana. Sasa wakati wakiwa na harakati za kumsaidia na jamii imeshaingia katika taharuki, walianza mashambulizi huko huko mnadani. Kwa hiyo baada ya mimi kupata taarifa, ikabidi kuchukua usafiri wangu wa pikipiki na kwenda kuwaona. Kwa hiyo binafsi kweli baada ya kufika pale mazingira yakawa sio rafiki. Watu wameshakuwa ni wengi, wengine wana miti, wengine wana mawe wakiwa wanarusha. Kwa hiyo mimi nilichokifanya ikabidi tu kuchukua hatua za kuwasaidia wale vijana waliokuwa na watoto. Nikawapakiza kwenye pikipiki na kuondoka nao. Sasa wakati nikiwa naondoka nao, bado kundi la watu wengi likawa linafuata kwa nyuma. Kwa hiyo nilichokiona msaada wa kwanza ikabidi tu kuwapeleka kituo cha polisi kwa ajili ya usalama zaidi. Kwa hiyo nikawafikisha pale kituoni, dakika mbili hazikupita likafika kundi la watu. Na kwa kweli ilikuwa ni siku ya mnada, kuna changanyikeni ya watu kutoka sehemu mbalimbali. Kwa hiyo walianza kutoa mashambulizi kwa kumuhitaji yule bwana, wakihisi kwamba ni mhalifu, mtu ameiba, lakini katika uhalisia watoto walikuwa ni wa kwake kabisa. Kwa hiyo wakati huo pia tukafanya mawasiliano na mama wa watoto ili kujiridhisha kwamba je, ni kweli anaodai watoto na kwake. Kwa hiyo dakika chache yule mama wa watoto akafika. Sasa hali ikiwa bado haijawa kali sana. Alipofika watoto akamtambua mamao na mama pia akamtambua yule kwamba ni mume wake. Kwa hiyo hakukuwa na mazingira ya wasiwasi kati ya watoto na wazazi. Lakini sasa kwa jamii yenyewe ilikuwa imeshapelekea hisia zao kule, hawakutaka hata katika kuwaeleza, lakini pia hawakuweza kuwaelewa. Wakaendelea kushambulia, kupiga mawe kituo cha polisi. Kwa hiyo polisi walijitahidi kadri ya uwezo wao waliokuwepo kwa ajili ya kutuliza ile ghadhabu iliyokuwepo, lakini ngome ilizidi kuwa nzito. Walitupa mabomu ya nanili ya machozi, lakini bado haikuwa na msaada. Kwa hiyo ilifika mahali baada ya kuwa wanazidi kualikana na watu wakazidi kuwa ni wengi zaidi, ikabidi pia kuomba msaada katika ngazi ya wilaya na mkoani pia. Hasa katika zile harakati za kwa kuwa watu walikuwa ni wengi sana na msongamano ni mkubwa, kwa hiyo zoezi limekuja kuisha, ndio tukatambua pia kuna watu wawili wamefariki. Mmoja ni mwanafunzi ambaye alikuwa kidato cha 4 wa kisichana, kidato cha 4 katika shule ya sekondari hapo Lulembela, na mwingine ni wa kiume ambaye mpaka sasa hajatambulika ni wa wapi.
Nilikuwa nimetoka nje, nilikuwa nakula hapo na watoto. Ndio nikawa nasikia huko kwa mbali kama mwano wanapiga mwano huko. Binti yangu alikuwa ndani. Nikamuita nikamwambia, Wini, nasikia mwano huko sokoni. Basi akasema kwamba mama, huo sio mwano, labda tu ni kelele tu za sokoni. Basi muda si mrefu nikaona watu wamejaa hapo kituoni. Nilipoona watu wamejaa hapo kituoni, kwa baadaye nikaona wanaume wawili wamebeba watoto wawili.
Wanaingizwa humo kituoni. Haya, nikaona sasa watu wamejaa, wana mawe, wanaanza kuponda sasa hicho kituo. Nikawaambia watoto, watoto tuingie wote ndani. Nikaingia na watoto ndani, nikaenda kujificha humo uvunguni. Nikawapanga na watoto humo humo uvunguni. Baadaye kuna kijana mmoja alikuwemo humo ndani. Akaniambia, mama, tulia humo humo uvunguni, wameanza kupiga baruti. Haya, nikakaa humo humo uvunguni na watoto. Muda si mrefu tukasikia tu wanapiga nanili bomu la machozi humo humo. Humo humo tukawa tumekaa humo humo, watoto wakaanza kulia, mama, macho yanaumia na pua hazivuti hewa. Yule kijana akachukua maji akatupa, akaniambia kwamba hao watoto wanawishe usoni. Nikawa nimewanawisha usoni hao watoto. Baadaye akatufungulia mlango tukatoka nje. Ndio tukakimbia sasa tukatoka mle ndani. Maana niliona yani kukaa karibu na kituo kumbe napo ni changamoto. Maana nzengo walipojaa hapa wakaanza kupiga mabati hata hapa kwangu.
Si salama kwa sababu hapa kituo kizima kimezungukwa na nyumba za watu na ni makazi ya watu. Hapa tulikuja tu kwa kupanga, tumeleta kituo, tukaomba serikali ikatuletea kituo temporary. Lakini katika swala zima la kutengeneza miundombinu ya jeshi la polisi, sijui wizara ina mfumo gani. Ukiangalia wizara zingine zinatengeneza madarasa, hospitali, lakini wenzetu wa jeshi sijui kazi yao ni kununua silaha na magwanda. Lakini kwa maana ya kuwajengea mazingira mazuri ya kuhudumia jamii, hatujawahi kuona namna hiyo, kama kwamba sehemu fulani wamejenga kituo. Ukiondoa Central wenyewe unakuta miundombinu yao imekaa vizuri, lakini kwa hapa tumejitahidi wananchi tukajenga kituo cha polisi kule pembeni peupe kabisa, ambako jengo linajitawala lenyewe, hakuna jengo la mtu, ni kituo chenyewe. Lakini nguvu yetu ilishia kwenye renta, nguvu yetu ilishia kwenye renta. Kwa maana hiyo tukaomba pengine msaada mkoani, kaja mkuu wa mkoa hapa tukamweleza na RPC, tukamweleza kaahidi kwamba atatoa nguvu. Tukaomba kwenye wakati wa bajeti ili watengee kifungu kikamilike kile kituo. Hatujaona hata senti yoyote ambayo imekuja kwa ajili ya kujenga kituo cha polisi. Kwa kweli, kwa maana ya umuhimu wa kituo cha polisi, tulishaona tuna faida na kituo cha polisi, lakini mawasiliano na serikali kwa maana ya kuja kutusaidia kujenga kituo hayapo.
Baraza la Habari Tanzania MCT kwa kushirikiana na washirika wake linakuletea tuzo za umahiri wa uandishi wa habari Tanzania EJAT zitakazofanyika Jumamosi ya Septemba 28 mwaka huu saa 10 jioni katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam. TBC, Azam TV, Channel 10 na TV za mitandaoni zitarusha mubashara tukio hili la tuzo na kuwafikia watu zaidi ya milioni 30. Hii ni fursa adhimu kwa kampuni binafsi, taasisi au mashirika ya umma kudhamini na kutangaza huduma au biashara katika kilele cha tuzo hizi za EJAT. Kumbuka tuzo hizi zinaheshimika na zimefanyika kwa miaka 15 mfululizo, ambapo maraisi, majaji na viongozi mbalimbali wa kitaifa wameshiriki kuwa wageni rasmi kila mwaka. Kwa maelezo zaidi tembelea tovuti yetu ya www.mct.or.tz. Wote mnakaribishwa.